Horizon TV, the beacon for the nation.
Assalamu alaikum. I am Aisha Khan, an ambitious, open-minded and proud Muslim woman. Looking back at the Islamic history, it will not be hard to find women who are innovative, leaders or entrepreneurs. It is said that the property of Lady Khadija, the Prophet ﷺ's first wife, financed Islam in its infancy. Islam then elevated the position of women in so many ways. Join me as I set out to go on dates with Muslim women from all walks of life to find out who they are, what they do, and what role Islam plays in their lives. Assalamu alaikum. Welcome to the Meet and Greet Show with yours truly, Aisha Khan. Today I am in Kibra to meet a lady whose life has taken very many turns. She had an early pregnancy which led her to being rejected and kicked out of the house. She further became a house help and then had to leave the country to go to Dubai due to financial constraints. Currently, she runs her own kibanda known as Mama Yao, whereby she cooks amazing Nairobi street food, chapati and maharagwe. Well, join me to get to know more about her story.
Every breath I take, every bird I hear, every smile I see,
I am here at Karanja in Kibra to meet Zabibu at her home place. Karibu fi hafla tena. I hope I got it right.
Shukran. Exactly.
Okay, Zabibu, you know you have had a very difficult life.
Yes.
Take me back to your childhood days.
Okay. Me, I was born in Kenya, raised in Kenya half, then I was raised in Uganda half, then I came back to Kenya when I was like 8 years.
Purely East African.
East African, yes. So my mom is a Ugandan. My dad is half Kenyan, half Ugandan. So my mom is half Ugandan, half Tanzanian. So I'm an East Africa.
Uko kila mahali.
Yes. Na alhamdulillah ni nashukuru kuwa na nafurahia kuwa wa East Africa. So mi sina ubaguzi kwa roho yangu. East Africa, kila mwenye ni East Africa ni ndugu, ndugu na dada yangu.
Your parents separated when you were very young.
Yes.
Tell me about that experience.
I really don't know about them, but I know we grew up with my mom till I was 8, no, till I was 9 in Uganda. Then our dad was like demanding, he wants his kids. So mama yetu akatuleta. So kuanzia hapo tumekuwa hapa na mama stepmother na baba yetu. So na my other siblings. So it was kind of tough life, but we survived.
Tell me about that tough life, as you just quoted it as tough life.
Yes.
How was living with a stepmother?
It's very tricky, but since mamangu mimi alivyonilea, alinilea kiheshima. Heshimu yoyote mwenye unasikia anaitwa mama, na yule yoyote anayekushinda, kama ni mkubwa wako ama ni mzazi, mheshimu. So mi nilikuwa na hiyo heshima, lakini mateso lazima, tulikuwa tunateswa tu.
Mateso kama gani?
Kuna mama wa kambo mwenye imani na kuna mama wa kambo mwenye roho ya umama wa kambo. So mama yangu wa kambo hakukuwa that good mama wa kambo, but she was a mother.
Tell me about some of your difficulties as having a stepmother.
Okay, kitu ngumu sana mama yangu walipowachana na babangu, sijui ilikuwa nini ama ni kwa sababu gani, lakini mama yetu alienda na sisi wenye tulikuwa watatu, mimi na wenye wananifuata wawili. So mdogo kabisa alikuwa, nadhani alikuwa 2 years. Alafu sasa mwingine huyo mwenye ananifuata alikuwa 4 years, alafu mimi nilikuwa kama 6 hapo. Tukaenda Uganda, mama yetu tulikuwa tunasoma. Kusoma tulisoma mpaka hiyo wakati baba yangu alituitisha kuja huku. Tulikuja huku, ndio hiyo ndio ilikuwa kusoma yangu ya mwisho. So unaweza imagine Kwa maana nilikuwa nimesoma kidogo huku Kenya, standard ya Kenya na Uganda ni tofauti.
What class was that?
So niliposoma hapa nilikuwa nasoma every term class moja moja. So nilikuwa napelekwa kufika 9 years I was in class 7. Yeah, so hiyo class 7 niliingia like promoted to the next class, but sikuingia. Ndio baba yetu akatuitisha tukakuja hapa. Kukuja hapa, hiyo ndio ilikuwa mwisho, kwa sababu stepmother hakutaka sisi tuendelee kusoma.
Na hawa watoto wengine walikuwa wanaenda shule, wewe ukikaa nyumbani?
Watoto wa stepmother exactly walikuwa wanaenda.
Yeah, step brothers and sisters.
Sisi ndio tulikuwa kama wafanyikazi nyumbani, wale wakienda shule, nyinyi ndio mnabaki mkifanya kila kazi yenye iko nyumbani. Stepmother analala. Kuna masista wetu wakubwa wenye walikuwa wamezaa, lakini wako tu, wako wamekaa, hawana kitu wanafanya. So sisi ndio kama sisi ndio maids. Kukuwa maid, usi complain. Ukicomplain hiyo ni makosa umefanya. Cause babako akirudi kutoka kazi ataambiwa something else yenye ile complain yako wataigeuza ina pengine ulimtukana stepmother. Sasa baba yetu aulizi,
Did you ever try to talk to your father and explain to him what was going on?
angeweza kunisikiza by then, angeweza.
Kwa nini?
Alikuwa harsh hiyo wakati, nadhani pia alikuwa na lot of pressure. Tulikuwa kama watoto karibu 13 nyumbani. Unaweza imagine kuanzia 2 years to 15 years. Sisi wote tuko hapo nyumbani, wenye wanaenda shule. Sasa nadhani hiyo pressure na tunaishi kwa nyumba za kwa kupangisha. Na ni yeye ndio kila kitu. Alafu ako na pressure kama zake tu vile mtu atakuwa. Sasa nadhani ilikuwa inamzidi ile hasira, wakimwambia tumefanya makosa, hataki kuuliza, ni kukubeat.
You had a very early pregnancy. That is at the age of 13.
Okay.
Take me back to that phase in your life.
Hiyo wakati sasa si unaona vile kuishi na stepmother, ukipigwa nini. Me, I got tired of that. Neighbor ndiye alikuwa akiona sana, you're young and you're very hardworking. So huyu mwenye unaishi na yeye ni real mother yako ama stepmother? Kamwambia she's my mom. Akasema no. Aliniuliza like 4 times. Yeye ako sure kabisa huyu si mamangu. Lakini sasa hiyo 4 times mimi nakataa, mimi nasema huyo ni mzazi wangu. Akasema hapana, wewe niambie ukweli nitakusaidia. Kwa sababu mimi ukuona kila siku na age yako unastahili kuwa shule. Au kama uko unafanya, mimi nakuona wewe ndio unafua, wewe ndio unaosha vyombo nini, niambie tu nikusaidie. So vile nilisikia kusaidiwa, nikajua maybe anataka kunipeleka to my mom, so nikakubali, nikasema kweli huyu si ndio amenizaa lakini ni mamangu.
At that point, you were not speaking to your mother. Did she ever try to approach you?
No, no, no. You can imagine 1990s simu.
Yeah, there was the communication that time was not very good as now.
Yeah, communication ilikuwa very hard. So niliwahi andika barua mara moja tu since tulikuja.
Did you get any reply?
Yes, lakini mi sikuandika vitu kama mateso cause my mom hakuwahi taka ucomplain mtu mkubwa akikupunish. Ye kwa ye uamini lazima ulikuwa unafanya makosa ukapunishiwa. So mimi nilikuwa na hiyo, sikujaribu hata siku moja kumwambia tunateswa nini, no. Siku moja huyo jirani vile aliniuliza, so akaniambia mimi naenda kutafutia kazi uende ufanye vile unafanya hii kazi hapa, at least uwe ukifanya nini, ukilipwa. So mi akili yangu iliniambia nikilipwa mi nitapanda gari niende kwa mama yangu. So mi nilienda penye nilipelekwa kazi, ilikuwa Umoja One. So ule mwanamke aliponiona akasema, seriously, umeniletea huyu mtoto aniangalilie watoto? Hiyo ni mchezo. Huyu mwenye alinipeleka akaniambia huyu mtoto ni mtoto lakini ni mtu mzima. Akikaa na watoto wako hauta regret, kwa sababu mi penye nimemtoa najua. Akasema sawa. Lakini sasa ule mama kwa sababu alikuwa ananiona mi bado ni mdogo, so akawa ananiambia make sure watoto walikuwa wawili, make sure watoto wamekula, wameoga, wako tu wasafi. Nikasema sawa. So alikuwa ananipatia vitu rahisi rahisi kufanya. Siku moja niko nacheza na watoto, tukatoka nje kwenda nje, nilipanda juu ya mabati. Panda juu ya mabati, tulikuwa tunachezea huko juu, nikarusha mawe ikagonga dirisha ikavunja. So mama akaniambia pole, lakini nilikuwa nimefanya huko 9 months.
Wow.
Yeah.
So it was like 1000, nilikuwa nalipwa 300 per month. So mama akaniambia, we ni mdogo, mi naona uende tu nyumbani upumzike, kwa sababu unaona kenye umefanya itaniletea shida. Wenda tu home, nitakukujia tu, usijali. Hapo sasa mi nilipata stress.
Sasa vile uliacha nyumba alafu ukaenda sasa kufanya kazi. No one asked you about where you are. No one came looking for you.
No. No one.
Even your father?
No.
Okay.
Yeah.
Then from there you went back home?
Yes, I went back home, but babangu alikuwa na ile bado mi nilitoka nyumbani bila kusema, ni kama nilipayuka.
Na ukapotoka.
So akaona nimeshakuwa mpotovu, nimeenda. Vile nilirudi nyumbani bado alikuwa na ile nini mbaya na mimi.
Kama ni hasira.
Kama hasira. So akataka kunichapa tena. So mimi nikaona nimeshajua kuhustle. Nikahepa tena. So kuhepa nilienda kutafuta kazi karibu area hapo. Hiyo wakati tunaishi Lindi. Lindi huko karibu na Shilanga. So nikakosa kosa kazi hapo karibu, nikakuwa na rafiki. Rafiki yangu mama yao alikuwa amefariki, wanaishi na baba yao. Akaniambia utakaa kwetu, sisi tuko tu peke yetu, hakuna shida na nyumba yetu ni kubwa. Kuna room yenye baba yetu hata haingiagi. Utakaa huko tutakufungia. Kitoka unaenda tunatafuta kazi, alafu unarudi unakaa, hakuna shida. Nikakaa hapo. So huyo rafiki yangu alinifundisha. By then ndio naingia 13 years.
Into your teenage years now.
Yes. So akaniambia kuna disco inaitwa Calix. Kuna F2.
Sasa unashangaa, what are these things?
Yeah. Unajua disco?
Lakini pia unataka kuexplore.
Nataka kujua. So akaniambia wewe usijali, nitakufundisha kila kitu, sijui hata kuvaa trouser. Akaniambia ukivaa trouser make sure imekufit vizuri, alafu unavaa uweke mshipi, ukuwe smart tu. Unapaka wanja, unapaka nini, yani ukuwe tu smart. Na kudance nakufundisha, usijali.
Wewe.
Na ukifika kwa huko usijaribu kuniaibisha. Nikamwambia hata sijui nitakuaibisha aje kwa sababu mimi sijawahi enda kwa hizo vitu. Hii ndio itakuwa first time yangu. Akaniambia usijali tutaenda. Akanitafutia trouser, akanitafutia kila kitu. Na pesa ndiye alinilipia kuingia. Tukaenda. Hiyo disco tukaenda, nikaona vile iko. Mara ya pili nikaenda. Ya tatu sasa nikakuwa nataka. Nisitaki kukosa.
Sasa ushazoea.
Sasa nimezoea. Nikasema nataka, tutaenda lini tena? Ananiambia tutaenda lini tena? Tunaenda. Hapo kwa hiyo process ndio nikapatana na boyfriend. Hiyo unajua by then I'm 13 lakini niko like I'm 23 kwa sababu akili yangu, yeah, mi nafikiria, yeah.
You have matured because of your experiences.
So nikapata boyfriend akaniambia nini nini, lakini sasa hiyo part ya sex sijui, niliingia box lakini yeye ananiambia ni cha mama na baba.
Sasa ukaingia box.
Oh, nikasema hiyo ni rahisi. Nikasema I hope hakuna part yenye sitaweza. Akaniambia ni sawa, hakuna, mi sitakuharakisha, harakisha, usijali. Nikamwambia sawa. Kumbe kuna hiyo. So he was my first, first, first boyfriend. So mi kukuwa na yeye ndio nikapata mimba at 14 years. Nikazaa when I was about to be 15 kwa sababu nilizaa mwezi wa 9 first born, na mi birthday yangu ni Oktoba.
Before we go to you giving birth, what was the reaction of your parents when they came to find out, especially your father, that you're pregnant and you're only 14 years old?
Babangu hakuwa ananiona as 14 years. Alikuwa ananiona kama nadhani mi ni mtu mzima, naweza jitegemea. So hata nikipata mimba sikujisumbua kwenda kumwambia. By then unajua nikiwa na mimba ilikuwa like ni kidogo hawaoni, lakini ilikuwa na feel very uncomfortable. Niko hawajui.
Because wewe unajua lakini hao hawajui.
So niko nakuwa mgonjwa, niko na stress, sijui huyu ananiambia anaenda. Sasa hata sijui nini nampeleka. Sasa nikaanza kuwa na stress hiyo, mimba ikikuwa kubwa nitakaa aje, nitakuwa na nani? Kwa sababu yeye tu ndiye alikuwa kama rafiki yangu. Sasa hata wale wenye walinifundisha disco hawako tena na mimi niko peke yangu. So yeye ndiye alikuwa rafiki yangu peke yangu na ameenda.
Nenda kukua na nani sasa?
Sasa utafanya nini?
By that time niko hivi mimi peke yangu na Mwenyezi Mungu. Sasa sister yangu mdogo nimemwacha huko kwa stepmother, namfikiria lakini sina vile naweza kumsaidia. Nilikuwa natembea siku ingine natafuta kazi, nikafika pahali kwa mama mmoja. Huyo mama alikuwa anaitwa Mwalimu Hawa. Sasa mimi nikienda kumuuliza kazi, alikuwa anauza maji na yeye ni mwalimu wa madras. So akaniona, yeye vile aliniona kama mtu mzima, akajua niko na mimba. Akaniita. Akaniuliza, wewe mdogo hivi na uko na mimba, unatafuta kazi, umetoa wapi mimba? Nikamwambia sina mimba. Akaniambia mimi ni mtu mzima, huwezi nidanganya, uko na mimba. Nikamwambia ndio niko na mimba. Na si mimi nakujua wewe ni mtoto wa Nikasema, nikataka kukataa lakini nikaona ameshanijua.
Yaani ashakujua.
So nikakubali tu, kama atanisaidia sawa, kama hatanisaidia ni sawa. Akaniita, akanipa chai, akaniuliza kwa nini na nimetoka aje nyumbani na nimepata aje mimba mimi mdogo hivyo. Nikamwambia hata sijui, lakini mimi natafuta kazi. Akaniambia sawa, utakaa hapa utafanya. Akanikaribisha. Kumbe kazi yeye hataki kunipa kazi, amenihurumia, anataka kunisaidia anirudishe nyumbani.
Wow.
Mimi nikakaa siku mbili, yani nitulize pressure. Akaniambia sasa nyumbani utanidirect twende pamoja. Nikamwambia sawa. Nikamwambia lakini nyumbani sitakubaliwa, babangu atanifukuza. Akaniuliza babako anajua uko na mimba? Nikamwambia ajui, sijui kama anajua
Balaa kabisa akijua.
kabisa. So mi nikajua obvious akisikia niko na mimba, hiyo ni mauano.
How did you feel when you were pregnant at a very early age? Ulikuwa unahisi vipi?
It's a very bad experience. Kwa sababu hiyo wakati unless kama uko na mtu anakusupport. Unaona, ndio maana Waislamu kama msichana akianza kuwa mjuaji, afadhali aozwe.
Akibalehe.
Akibalehe. Wa siku hizi ni kuwa wajuaji, si kubalehe. Hii maisha iko, wewe ndio utaisha. Maisha bado itaendelea. So ni bora uongoje the perfect time.
Well, you heard it from Zabibu. You have to wait for the perfect time. We will be taking a short break, so do not move a muscle. As in the next segment, we will go to Zabibu's famous kibanda, Mama Yao, where we will get to eat chapati and madondo, as the cinematographer Otoyo says. Stay tuned.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Welcome back to the show. For those of you who are joining us right now, I am at the famous kibanda, Mama Yao, with Zabibu. As in the first segment, she spoke about her struggles and early pregnancy. And we continue with the conversation. Welcome back. Zabibu, we spoke about how Malim Hawa took you to your father's house, and after that, what happened?
My dad threw me out. So I went back to Mwalimu Hawa. Mwalimu Hawa took me in. She raised me as her own daughter. And then when I was like 7 months pregnant, she was like panicking.
Yeah.
She's an old lady and she was like, who's going to take care of me? So akaniambia kama naweza kumbuka kwa mama yangu anirudishe, anipeleke.
Now that's way back in Uganda.
Yeah, in Uganda. Because I came when I was very little girl. So akaniambia kama naweza enda Uganda, kama naweza kumbuka anipeleke. Nikamwambia yes, naweza kumbuka. So kuna brother yake alikuwa anafanya hiyo wakati Akamba. Akanipeleka, tukafika, nikakuta mamangu, nikakaa some few, like 2 months, 1.5 I think, nikajifungua.
What was your mother's reaction when she saw you after so many years?
It was like, she didn't believe because it, yeah, is it my daughter or another woman?
Is this my daughter? Yeah.
Because nilikuwa nimeshakuwa mkubwa, I'm pregnant, and she was like, she alilia.
Yeah.
So tulilia.
Tulilia. Akanikaribisha, akanilea na mimba, nikazaa. Alhamdulillah, nikazaa vizuri. After some time nikarudi Kenya kutafuta the roots ya mtoto.
Yeah. That's now the father who was in Mombasa.
So
Okay.
Nikamtafuta, sikumpata because he was still in Mombasa. Nikaenda kwa mamake. Unakumbuka nilienda kwa mamake lakini nikafukuzwa.
Na ukafukuzwa.
Pia leo hiyo vile nilirudi na mtoto ako 1 year, bado alinifukuza. So ikabidi nitulie tu, nikaenda kwa anti yangu mwingine, yeye ndiye alinichukua na mtoto. So akanilelea mtoto, akanitafutia kazi. Kunitafutia kazi akaniambia hakuna mtu wa kushinda na mtoto, niende Uganda, nipeleke mtoto kwa mamangu, nirudi nifanye kazi.
Ndoro.
So ilibidi niende nipeleke mtoto, nirudi kufanya kazi. Kurudi nilipatana na a husband, another husband. So then I got married when I was 17. Yeah. Yeah.
Then what happened?
The marriage didn't work out. So
Did you have any children?
yes, I had three. One died. Then I remained with two, the boy and the girl. So nikakaa peke yangu, nikawalea, struggle.
And where is the first child? Where did the first child go?
The first one, I had him.
Yeah, the first boy.
He was with me. So mi nilimwambia, nilikaa chini nikamwambia the whole story. So nikamwambia, this is the last time nakupeleka, wakubali ama wakukatae, nitakuacha. Because when you turn 14 years, hapo ndio nili lose all my kila kitu yenye nilikuwa na expect in life, ndio nilikuwa na expect at that age of 14.
Yeah, your dreams are crushed.
So yeah. So sikupeleki huko ati nakuchukia. Sitaki ati u feel ati sikutaki tena. I love you as my son. I don't care what happened or what I went through. No, I don't care about that. But I want you to see your family and to be with your family. So you get to know the kind of people. Nikamwacha.
Your life has taken very many turns. And dating back to how your parents separated, do you feel that if both your parents, your biological mother and father, were together, your life would have been different?
Yeah. Maybe singezaa at that early age because ningekuwa na mamangu angeni monitor all my moves, angewacha niende shule, angeshughulika na maisha yangu kwa sababu maybe anataka a bright future for me.
And as we are speaking, how is your relationship with your father who kicked you out?
I love my father very much and my mom too. And I don't hold those grudge because hainisaidii. Grudge haiwezi kusaidia kitu yoyote. Itakuharibia maisha kwa sababu badala ungetaka kuendelea utakumbuka nyuma.
Yeah.
So utabaki ukiishi maisha yako ya nyuma. So usi hold any grudge.
What would you tell parents who are thinking of separating or who have separated and they have children?
My advice to those parents, hiyo kama mumekosana, mimi nimekosana na bwanangu, please let that be with me and you. Do not include the kids, because those kids, they are innocent. Hawaku apply that we want to come in your life.
Zabibu, in 2013, you made the decision to leave the country and go to Dubai and leaving your children behind.
Yes.
Tell me a little bit about that.
Vile niliwachana na baba watoto wangu, nilimwambia at least sina kazi na niko na hao watoto, kenye unaweza nisaidia nayo, nikodishie tu nyumba peke yake, nilipie tu nyumba hata kama ya 2000. Hapa Kibra kuna nyumba hata ya 1000, 1500, nikombolee tu nyumba yenye unaona unawezana nayo. So mi nilea watoto, we ukitaka kuja kuwaona fine, lakini kama hutakuja, as long as unalipa rent it's okay. Akasema hawezi. So nikaenda nikiishiishi kwa watu, vile unajua maisha, kiishi kwa huyu, ukikaa siku kadhaa anaona we ni mzigo, natoka, unaenda na watoto.
Na tena una watoto.
So niliishi kama kwa watu mara nyumba tano, nimelea watoto wangu kwa watu tofauti tofauti. Mpaka siku moja nikasema Mbona nisijaribu kutafuta kitu ya kufanya, kwa sababu nimetafuta kazi za kuandikwa, sijasoma. So nikaanza ku nini viazi karai, from viazi karai niliuza viazi karai kama nadhani 2 or 1.5 year. Inani sustain, nalipa nyumba na nakula na mtoto wangu na watoto. From viazi karai nikaanza kuuza sambusa za viazi. Kuna customer mmoja alikuja kununua viazi karai, ikakuwa tamu sana na hiyo pilipili. Akaniambia, "Hizi viazi karai ni tamu, lakini kama ungeweza kunitengenezea sambusa ya hizi hizi viazi na uweke pilipili, naweza chukua nyingi." Almost nini Kibera sijaona popote wanauza sambusa ya viazi. So mi nikaanza, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuuza hiyo sambusa ya viazi. So nikauza sambusa ya viazi kwa muda, nikaona mtoto akataka kuanza shule. Sasa mi nikaona ata need more, wata need more wakifika higher classes. So nikasema wacha nijaribu kwingine. Kumbuka sister yangu mwenye nilikuwa na yeye kwa stepmother alikuja kufaulu akaenda hizo nchi za nje. Yeye ndiye alikuwa ananishika mkono. Sasa yeye akanitumia visa na ticket. Nikaenda, na kuenda huko niliwacha watoto wangu na cousin yangu.
Did you feel like there was a rift between you and your children?
Hey, ilikuwa ngumu sana kwangu kwa sababu sikumaliza hata contract ya hiyo 2 years, kwa sababu vile nilitaka ikuwe haikukua. Nilikuwa nafikiria vile nimewawacha will keep in touch sana, that wasifeel ati niko mbali, wasinisahau.
Hata wasikusahau.
So nilitaka at least every week nikuwe naongea na wao, ama ikikaa sana every after 2 ama 3 weeks nipate hata picha. Nilikaa 1 year 9 months.
You said that your contract was for 2 years, so umekaa huko 1 year, 9 months.
9 months. Lakini unajua nilikuja mimi kukataa kataa kabisa kazi kwa sababu sikuwa na concentrate.
When you came back over here, what happened next?
Vile nilikuja nilidhani nitakuwa na pesa ya kufungua a big restaurant kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kwa akili yangu.
That was your dream?
Yes. So nilidhani nitafungua a restaurant, lakini haiku happen, pesa haikuwa inatosha. Nikarudi tu ile nilikuwa nayo, nikatafuta kibanda, nikaanza.
Sasa kibanda ilikuwa hii, Mama Yao.
Kibanda ni hii.
Where did Mama Yao come from? Mbona si baba yao ama mtoto yao?
Unaona watoto wangu ni wa talkative. So watoto nikiwatuma wanaenda wakizungumza, wakiongelesha watu, they are charming. So watu wakawa wanawajua. Siku moja nilikuwa natembea nao, ndio watu wakaniuliza, wakaita mtoto wangu mdogo anaitwa Mamushka. So Mamushka, hey, nikaona huyu, nikamuuliza, "Mamushka huyo ni nani?" Eti ni rafiki yangu. Namuuliza, "Rafiki yako tangu lini?" Ati ni rafiki yangu tu. Akaniita, "Mama, kuja, wewe ndio mama yao watoto?" Nikamwambia, "Yes, mi ndio mama yao." "Kweli wewe ndio mama yao?" Nikamwambia, "Eh." Kila siku natamani kujua mama yao watoto. Nikamwambia ni mimi ndio mama yao. So hii kibanda yangu ilikuwa tu inajulikana ni kibanda ya sambusa ya viazi kama one year. After that one year, vile walikuja hawa poa internet walikuja kupaint, wakaniuliza tukuandikie jina yoyote. Nikamwambia yes. Jina gani ungependa? Nikamwambia Mama Yao. No.
What are some of the challenges that you face running this business?
Sometimes unaweza, nikianza hii business, saa ingine utapika chakula hakuna wateja, ukae nayo, lakini vile unajua chakula haiendi hasara. Niko na watoto na nina majirani, chakula so ikibaki kama siwezi kuiuza tena kesho, napea watoto na majirani wangu.
What keeps you going?
Because I'm a mother, that's one. Nataka kuwa nini role model wa watoto wangu na wazazi young mothers wenye kama mimi. Okay, mimi ni mama yao as in general,
Wote mpaka wazee. Mwenyezi Mungu hawezi kupa kilema akukoseshe mwendo. Lazima kama amekupatia huyu mtoto ana sababu, ndio uendelee kutafuta. So mi huendelea kwa sababu ya watoto wangu, na nikijaribu kama nataka ku give up, nakumbuka maisha yangu nimetoka, haikuwa mzuri, sitaki ikuwe hivyo ya watoto wangu. Wanafaa kukuwa na maisha mzuri na wakuwe example kwa watoto wengine.
Well, there is no strength without struggle. I have been your host, Aisha Khan. Stay tuned to see great women with mind-blowing stories. Keep it Mama Yao.
Mama Yao.
Everything I have, everything I own, everything I eat is thanks to you. Every breath I take, every bird I hear, every smile I see is thanks to you. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. All thanks is to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Horizon TV, the beacon for the nation.